Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge, naibu spika, atoe salamu. Naomba tumshangilie sana kwa makofi mengi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, sisi leo hapa nizungumze kwa niaba ya Mheshimiwa Spika. Tunawashukuru sana kwa sababu huu mji siku zote ulikuwa ukijulikana ni mji wa bunge na ni makao makuu ya nchi hii. Lakini leo hii mmetusaidia sana sisi kama bunge, ninyi kuhamia Dodoma mmeturahisishia kazi. Na Mheshimiwa Rais, umeshuhudia idadi ya wabunge iliyoko hapa ni kubwa sana. Na wabunge wengi walioko hapa ni wale wanaosema ndio. Hawa ndio wabunge waliosema ndio kwenye sheria ya kuyafanya Dodoma makao makuu. Hawa ndio wabunge waliosema ndio kwenye bajeti ya tukio hili tunalolishuhudia wote siku ya leo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, sisi tunakushukuru sana. Tunasema umeturahisishia kazi kwa sababu sasa mambo yote yanafanyika Dodoma. Kiongozi yeyote wa serikali anapohitajika na bunge, wakati tukifanya kazi zetu za kuisimamia na kuishauri serikali, tunawapata kwa urahisi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya mazito, na sisi tutaendelea kufanya kazi pamoja nawe kama ambavyo Mheshimiwa Spika siku zote amekuwa akikuahidi. Tutaendelea kufanya kazi pamoja nawe, na wabunge hawa wa Chama cha Mapinduzi wataendelea kusema ndio kwenye mipango madhubuti ya serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, sisi kwa ujumla wetu kama bunge tunawakaribisha sana serikali Dodoma, na tunaamini kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na kwa mikono miwili. Muendelee kupokea ushauri tunaotoa, na hata wakati tunapoisimamia serikali msijisikie vibaya tunaporusha mawe. Ndio kazi yetu ambayo tumepewa na wananchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nishukuru kwa niaba ya wabunge, lakini pia kwa niaba ya wananchi wote nchi hii, kwa sababu wanafahamu sisi wabunge wao tuko Dodoma kwa ajili ya kazi, na wewe kwa kuwa sasa uko hapa na wananchi wote hawa wa Dodoma wamewakilisha wananchi wote, tunashukuru sana kwa kuturahisishia kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nimuombe mkuu wetu wa majeshi Jenerali Salvatore Mabeyo aje.